Jezi za njano siwezi kuvaa.
Mimi ni Yanga.
Mwambie avae.
Ngoja tumsikilize. Wewe mzee wa Yanga.
Ndio, mimi mzee wa Yanga.
Wewe ni mzee wa Yanga. Sasa kwa nini umevaa wekundu wa Msimbazi?
Hii ni kazi, hii ni kazi.
Ni kazi.
Hii kazi.
Sasa hebu nitajie kikosi cha kumuua mnyama. Mwambie pale.
Nasema hivi. Kwa msimu huu tuna fly Yanga kwa sababu tunacheza na wazee.
Wazee?
Timu ya wazee. Kwa sababu ukichukua kikosi cha Simba, ukichukulia Bocco mzee, ukichukulia Okwi mzee, ukienda kule huyu si nani beki wao wazee. Sidhani Tambwe, sidhani kama kuna mtu akumkaba ile forward ya Yanga, sidhani pale.
Kagere naye mzee.
Kagere mzee.
Ana magoli 4.
Kagere ni mzee ndio. Kagere forward ya Simba yote ni kuanzia miaka 30 kwenda mbele.
30.
30 kwenda mbele.
Vibabu babu.
Vibabu kwa sidhani kama yani tutawasumbua sana kwa kweli. Sasa yani Yanga ni ushindi tu.
Sasa hebu wewe ungekuwa ndo Mwinyi Zahera. Unitajie kikosi cha kumuua mnyama asubuhi tu tarehe 30.
Yaani kikosi cha kumuua mnyama asubuhi tarehe 30, yani ni kikosi kizuri sana. Nina kikosi kizuri sana.
Utaje, nitajie.
Nasema nina kikosi kizuri sana.
Kwa hutaki kutaja mbele ya pinzani kwa sababu ataiba mbinu zenu.
Nasema hivi, nina kikosi kizuri kuanzia kwenye kiungo kwenda mpaka pale mbele. Nina watoto tupu. Sina mzee hata mmoja.
Sasa watoto wanashindana na wazee, huoni kama watazidiwa mbinu?
Hapana, wazee ni dakika 30 tu wale.
Washachoka.
Washachoka.
Lakini kumbuka Simba amejeruhiwa kule mkoani.
Nasema hivi, kikosi cha Yanga ni kizuri kuliko cha Simba.
Kwa hiyo mnamuua ngapi sasa?
Simba zaidi ya goli mbili.
Mbili tu.
Mbili zinawatosha.
Mbili.
Mbili zinawatosha.
Yaani wajadi unampiga mbili.
Mbili tu.
Taifa pale.
Mbili tena.
Utakuwepo.
Kipindi cha kwanza goli moja na kipindi cha pili goli moja.
Utakuwepo.
Nitakuwepo uwanjani.
Utakuwepo.
Naitwa Mr. George Ngonyani, nipo uwanjani.
Nitakuona.
Utaniona uwanjani.
Hebu nitajie kitu gani ambacho kinakufanya upate kujiamini sana kupita hata mashabiki wa Simba?
Kitu ambacho tunajiamini sio tu wa Yanga. Kwa kweli watu, timu ya Yanga sio timu ya majina sasa hivi. Ni timu ya wachezaji wazuri, wachezaji wadogo wenye pumzi.
Wanasema kuna njaa kwenu.
Hapa hakuna njaa kwenye mpira. Yanga ni timu kubwa. Hayo ni maneno ya watu. Wao wamejitapa timu ya bilioni 2, lakini wakienda mikoani huko wanafungwa. Yanga ikienda mikoani inashinda. Shangaa hilo. Yanga inashinda.
Wewe umeenda lini mkoani?
Nasema hivi, Yanga hata taifa Yanga anatoa draw, Yanga anashinda. Ya Simba anatoa draw, Yanga inashinda. Hata taifa Simba anatoa draw taifa, lakini Yanga inashinda. Kwa kikosi cha Simba ni kikosi cha wazee. Kina majina lakini wazee.
Wazee.
Ni timu ya wazee, haiwezi ushindani wa dakika 90. Haiwezi ushindani wa dakika 90 Simba.
Hebu sasa niambie, Bocco hatokuwepo. Uone kama nyinyi kwenu mmepata unafuu fulani hivi, mnachekesha tu.
Nasema hivi, Bocco si mfungaji wa Yanga, wa Simba kwa Yanga siku zote.
Ni nani sasa huyo?
Umeelewa? Bocco kama Bocco kwa Simba, Bocco haisumbuagi Yanga miaka yote, sisi tunajua.
Inajulikana.
Inajulikana hiyo. Bocco ni muoga mabeki, akutana na beki mkongwe mtundu beki, Bocco ni muoga mabeki.
Anatetemeka.
Bocco ni muoga. Huyo Okwi mwenyewe tunamjua ni mgonjwa. Huyo Okwi tunamjua si ni mgonjwa yule.
Kagere naye ni mgonjwa.
Lazima Kagere mwenyewe ameshindwa huko kwao bwana, ataweza hapa Tanzania bwana?
Wanaziba jicho siku hizi wale.
Okwi ameenda kwenye majaribio huko Ulaya, anashindwa kwenye vipimo vya afya.
Lakini akija huko anakung'uteni.
Hawezi Bocco, yani Okwi mgonjwa bwana, hawezi kufunga ushindani na Yanga.
Hawezi kabisa.
Hawezi kabisa.
Kwa uhakika
Uhakika wa kushinda Yanga goli 2 tunao.
Kabisa.
Kabisa.
Una uhakika?
100%.
Sasa hebu uambie sasa mashabiki sasa pale kuelekea katika mchezo wenu, wewe kama shabiki unawaambia nini mashabiki wenzio?
Nawaambia mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, waje uwanjani, waje washangilie ushindi wa Yanga kuifunga Simba.
Anakufa.
Anakufa mnyama.
Mnyama.
Mnyama anakufa.
Asubuhi tu.
Nasema hivi, ukiona manyoya ujue kaliwa. Ndio hiyo tarehe 30.
Jina lako unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Mohamed Mustafa.
Wewe ni shabiki wa Simba au gozi gozi?
Mimi ni mnyama kabisa, kwenye chanja natoka damu nyekundu.
Nyekundu.
Nyekundu kabisa.
Hapa nyekundu.
Yaani ni nyekundu.
Sasa labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na mchezo wenu wa tarehe 30 dhidi ya Yanga. Wewe kama shabiki unatarajia mchezo wa aina gani?
Mchezo ni mzuri kwa sababu tuna kikosi kipana, tuna wachezaji bora. Utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu mpinzani anacheza na mpinzani mwenzake. Lakini mwisho wa siku sisi tunajua nini kitatokea.
Anakufa ngapi sasa?
Bosi wangu amesema ni atapigwa bajaji, lakini mimi nasema mradi ushindi. Ikipatikana 2 ushindi, ikipatikana 3 ushindi, ikipatikana 1 ushindi. Mimi nataka ushindi.
Neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Terminal.
Sisi tunajulikana, tuna kikosi kipana, tuna pesa nyingi, mpira uwanjani, tutamfunga Yanga.
Tutamfunga.
Kuna Makambo kule.
Ni wanamuziki hao au ni wanamuziki? Majina ya wanamuziki.
Hawezi chochote.
Hawezi kuwa mchezaji Makambo.
Mna hakika mnampiga za kutosha.
Yaani yeye na wenzake wote watatulia. Simba wewe mwenyewe unajua Simba professional.
Bocco hayupo pale lakini.
Bocco sio issue, Simba sio ya Bocco. Simba wachezaji wa Simba.
Hebu nitajie kikosi cha kumuua Yanga hapo.
Wewe mwenyewe unakijua wachezaji wote bora watakuwa ndani ya nyumba.
Wote.
Wote watakuwa ndani ya nyumba.
Sasa wakicheza wote sasa si mnavunja sheria za FIFA?
Yaani bora watakuwa ndani, nje, yani bora watakuwa ndani na bora watakuwa nje. Wote watacheza.
Wote watacheza.
Wote watacheza.